Bila shaka tumekwisha kupa ushindi kuliko dhahir, au tumekupa kushinda kuliko dhahir. Hiyo ni aya ya kwanza. Anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa tumekupa ushindi kuliko dhahir. Kisha aya ya pili inasema ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia na yajayo, na kukutimizia neema zake na kukuongoza katika njia iliyonyoka. Na akunusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusra yenye nguvu kabisa. Maana yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeteremsha utulivu katika nyoyo za Waislamu ili waongezeke imani juu ya imani yao, na majeshi ya mbinguni na ardhini yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi wa kila jambo na mwenye hikima. Hiyo ni aya ya 4. Hizi ni aya zimeteremshwa kuzungumzia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu waliomfuata au waliomwamini kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya 5 inasema ameyafanya haya ili awaingize Waislamu wanaume na Waislamu wanawake katika bustani au pepo ipitayo mito mbele yake, wakadumu humo milele daima. Kisha Mwenyezi Mungu atawafutia makosa yao, na huku ndiko kufaulu kukubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni aya 5. Na atawaadhibu wanafiki wanaume na wanafiki wanawake, na washirikina wanaume na washirikina wanawake, wanaomdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya. Kwa hakika utawafikia mgeuko mbaya zaidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakasirikie na kuwalaani na kuwaandalia Jahannam. Nayo Jahannam hii ni marudio mabaya kabisa kwa mwanadamu. Aya hizo zimekamilika na namna tumezipata vizuri. Kwa yule amefuatilia na akasikiliza, utakubaliana na mimi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ahadi baina yake yeye na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malaika wa mbinguni na malaika wa duniani pamoja na Waislamu wote.
Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii sura ya 48 aya ya kwanza mpaka aya 6 inazungumzia faida kubwa ya wewe kuwa Muislamu. Hapa hakuna ondoleo la dhambi. Ndio katika riwaya nyingine tunaambiwa akasilimu mtu leo akaipokea shahada kisha afe, huyu ni mtu wa peponi. Ile shahada peke yake tu ya kukiri na kutamka kwa kinywa chake kuwa anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine apasaye kuabudiwa ila yeye peke yake, kwa kuombwa, kutegemewa na kuabudiwa, kisha akakubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hiyo tayari ni passport ya kupata neema ya kuwa miongoni mwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuingia katika Janna Firdaus au katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni tofauti kabisa na namna tunaambiwa na ndugu zetu ambao wanaamini mambo tunaenda kuyazungumzia hapa kwenye mada hii. Niangalie aya nyingine moja katika sura ya 44 aya ya 51 mpaka 58. 44, Quran inatupa mwelekeo mzuri katika mtizamo wa hili jambo au katika topiki tunazungumzia ya ubatizo, ili watu waweze kufahamu vizuri. Manake wengi wa Kristo wanajiuliza, mbona Waislamu hawakubali kubatizwa au hawana ubatizo? Kama ulisikiliza vizuri aya hizi nimezisoma katika sura ya 48 aya ya kwanza hadi aya ya 6, imekuonesha katika kufahamu kwako uweze kujua kuwa kuna kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa kumwamini yeye peke yake, kisha kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa mwisho katika mitume wote na hakuna mwingine atakayekuja, na hiyo ndio imani ya sawasawa. Sasa tunakuja pale cha tuangalie 44 51 hadi 58. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran, bila shaka wale wamchao Mwenyezi Mungu watakuwa katika mahali pa amani. Kama unamcha Mwenyezi Mungu utakuwa mahala pa amani, katika mabustani na chemichemi, watavaa hariri laini na hariri nzito, wakikabiliana wanazungumza kwa furaha na utulivu na amani. Hivi ndivyo itakavyokuwa, na tutawaoza mahurulain wa peponi, wanawake wa peponi, wakati huo wakiwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Humo watakaa na kile watataka watapata au watapewa kila aina ya matunda ambayo watahitaji, na wakae kwa amani humo katika bustani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewaandalia, au katika lugha nyingine unaweza sema peponi. Humo katika hiyo pepo Hawataonja mauti ila mauti yale ya kwanza tu basi, na atawalinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu ya Jahannam. Mwenyezi Mungu atawalinda na atawahifadhi na adhabu ya motoni. Jahannam ni motoni, Jahannam ni Kiarabu. Kwa fadhila zitokazo kwa Mola wako, huko ndiko kufaulu kukubwa kabisa. Basi tumeifanya nyepesi hii Qur'ani kwa ulimi wako katika lugha ya Kiarabu ili wakumbushe wanaosikiliza na kufuata na kuamini. Hizi aya katika sura ya 44 aya kuanzia 51 ina confirm ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tumezisoma katika sura ya 48 kuanzia aya kwanza, kwamba peponi watakaa Waislamu wanawake na wanaume peke yao, sharti wewe ni Muislamu, na kila watakachotaka katika pepo watapata, na pale pale katika pepo watajaaliwa vile vile kupata hurulain au wanawake wa peponi.